Halo. Nakuja. Mama. Unasema tulia kwanza mama, mbona una haraka? Umu mi bosi kweli hajanielekeza jambo lolote.
Kwani nini?
Hajaniambia mtu yoyote yani mwingie.
Mimi hapa ni kwangu.
Mimi kaniruhusu kwamba usifungue geti. Mtu yoyote aruhusiwe aingie kwa. Bila ridhaa yake yeye.
Haruhusiwi ingia kati mimi ni mpenzi wa Kwega.
Sawa, wewe mpenzi wake mtajua huko, lakini ngoja basi nimshtue nimuitie kwa.
Ila
Kwega!
Hey!
Kuna mgeni wako huku.
Nani huyo?
Njoo muone.
Ngoja nije. Mimi nikajua ni mgeni wa maana, kumbe ndo wewe. Yaani mimi sitaki siku nyingine uje tena nyumbani kwangu hapa.
ndio.
Ili geti hili ukiliona ujue, yani ulione kama chui. Sitaki ukanyage tena hapa. Toka! Toka, nenda, nenda.
Kwani kuna shida gani?
Nenda.
Bado una chuki na mimi?
Sitaki, nenda, wewe nenda, nenda. Mimi nimkwambia hapa nyumbani kwangu upaache wewe.
Wangu.
Yaani siku nyingine mbwa kama wale usio unafungulia mlango na kuniita mimi.
Samani bosi. Samani.
Nipishe kwanza.
Samehe bosi. Haiji kurudia tena.
Fall in love, fall in love, yeah. Safari ya maisha, safari ya mapenzi, tulianza
Bosi.
Unajua ndugu yangu.
mimi nawe.
Kaa bosi. Kaa bosi. Nilikuwa nanyosha hapo mikono, si unajua tena bosi.
Live.
Ila sema bosi sijapiga hapo muda.
Yaani ndugu yangu, unajua hata kama ni hasira, lakini yule mwanamke nampenda sana.
Ndio bosi. Wewe umetoka kumfukuza sasa hivi hapo?
Ndio.
Kwani
Nampenda sana.
nampenda tena?
Ndio.
Sasa mbona umemtimua tena bosi?
Nimemtimua pale, yule mwanamke nataka nimpime. Nataka nijue kama kweli ananipenda ili
Yaani unataka umpime imani yani ya upendo wake yani.
ndio.
Hapo bosi mkwe.
Nataka nijue kama kweli atakuwa anaendelea kuniomba msamaha hivi hivi na kuwa na mimi. Maana sasa hizi wanawake hawa hawaeleweki.
Au sio bosi? Ila wewe unampenda yani.
Lakini mimi nampenda na namuhitaji.
Bosi, utakuja kukumbuka shuka wakati jua limewaka. Wakati kumekucha kabisa bosi.
Amna, usiseme hivyo. Hawa ni wanawake.
Haya, wewe ndio kumpima imani bosi. Mimi nakuelekeza kabisa bosi. Sema kama vipi bosi? Au unaonaje mimi nipinduke naye bwana?
Ufanyaje?
Nilikuwa kutumia bosi.
Unasemaje? Mimi yule bado nampenda na namuhitaji.
Bosi.
Amenionyesha yule mbea mbea anayeitwa Kipome, amenionyesha hapa nyumbani kwenu. Hivyo nimekuja nikuombe msamaha, ingawa mpenzi wako alitufumania pale tukiwa tunaongea.
Wewe si ndio ulicho si umefanya kuwa mimi niachane na mpenzi wangu. Yaani kwa sasa hivi naomba tu uniache ndugu yangu. Sasa hizi yani sitaki wala sihitaji mapenzi na wewe. Niache tu sasa hizi na mambo yangu. Sawa?
Sikia, siku hizi mtu kama mwanaume ameamua kukuacha, kubali kuachika. Ndio maana nakufuata mimi. Ina maana ni uwe, yani uwe kama wewe, uwe mimi kama ni dhahabu kwako. Ndio maana nimekupokea, nikufute machozi yote hayo ya mpenzi wako huyo Kwega. Achana naye. Kwani ana nini kijana mwenyewe dereva bodaboda tu yule. Bodaboda yenyewe ni ya bosi. Malengo na shangaa 5,000 kwa siku. Alafu mimi mwenyewe nimenunua nyumba ya milioni 5. Unaona? Twende tukaishi kwenye nyumba nzuri. Kasri la Kichomi, tukaishi wote kwenye kasri hiyo.
Hamna, mapenzi sio pesa. Sawa? Mapenzi hayana yani kusema labda unatumia pesa sijui nini, ni upendo wa mtu. Mimi nimempenda yule, sijakupenda wewe. Na mimi ninampenda yule.
Sasa yote kwa yote, ukatae au ukubali, utajua wewe. Mapenzi yatakuliza mpaka utachoka mwenyewe.
Acha yanilize.
Karibu bwana, hapa ndo nyumbani kwangu, mimi ndo naishi hapa.
Jamani, mbona kama sielewi elewi hivi? Nyumbani kwako au ndo hapa ambapo anaishi mume wangu?
Hapa ndo nyumbani kwangu mimi. Mimi nimekuleta nyumbani kwangu.
Hii imekaaje?
Ndio, hapa ndo kwangu ninapoishi mimi, karibu.
Kaka, mbona kama unabana na mlango hivi?
Si umeona? Nimeenda mpaka kwa rafiki yako, nimeazima gauni, amekuazima ili ionekane wote kwa nakupenda sana. Na ujue kwa mimi na upendo na wewe.
Kaka wa ajabu.
Napenda sana zaidi ya sana.
Sure.
Nipe, nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Nipe.
Karibu.
Ah, wow. Ah, bro.
Kipome.
Ah, niambie brother.
Ah, safi. Habari ya siku mbili hizi?
Ah, salama zapa.
Hapa ni njema.
Ah.
Umepafahamuje hapa bwana?
We acha tu brother, yaani ungejua nilivyoteseka kuipata hii nyumba. Ah, kia Mungu brother, acha tu. Kuna bro mmoja nilikaa naye pale kijiweni yule. Brother mmoja hivi mrefu mrefu hivi anaitwa Digi yule, nahisi ampata kazi mitaa ya jirani hapo, ya ni mlinzi wa geti. Mambo ya mageti mageti ndo amenielekeza, amesema bwana, brother yako anakaa pale.
Ah. Okay.
Eh,
Ah, vipi kuhusu shemeji yako? Niliwaacha na shemeji yako pale nyumbani nikaondoka mimi dharura ya kikazi tena.
shemeji yupo. Eh, yupo.
Itakuwa Kichomi ana malengo mazuri sana na mimi. Lakini mbona kama simuelewi? Au nifanye tu nimkubalie afu ile niachane naye. Subiri nimpigie tu simu. Naona kama humu namba yake ilikuwepo. Halo. Samahani. Lile ombi lako naona limekubalika, lakini naomba tu baada ya siku 2 tukutane. Ili tuongee vizuri. Okay, sawa.
Wewe unaongea nini wewe?